Okay, karibu kwenye kipindi cha Bongo Buzz mpenzi mtazamaji. Kama kawaida Bongo Buzz tunakuletea trending stories za wiki, au sio? Utakuwa na mimi host wako Emiliana. Unaweza ukanipata social media kwa jina TS_Emilove. Vile vile Bongo Buzz unatupata YouTube kwa jina EXL_media na Instagram, Facebook, TikTok at EXL Media TZ. Tuende kwenye break fupi mpenzi mtazamaji, alafu nitakuja na orodha ya stories zote za wiki hii. Okay, welcome back Bongo Buzz family. Sasa stories za leo ni kama zifuatavyo. Story ya kwanza kabisa tutaongelea kuhusiana na maafa ya Kariakoo na pia tutaongelea kuhusiana na kifo cha Fred Kiluswa ambaye ni actor wa hapa kutoka hapa Tanzania. Alafu pia vile vile upande wa gossip tutaongelea kuhusiana na mtoto wa Juma Lokole au tetesi kuhusiana na Diamond Platnumz na Zuchu kurudiana. Alafu pia tutaongelea kuhusiana na EP ya Chino, alafu pia tutaongelea pia kuhusiana na EP ya Maua Sama. Vile vile kwenye international news tutaongelea kuhusiana na album mpya ya GNX ya Kendrick Lamar, Kim Kardashian kununua robot kutoka Tesla na movie ya Gladiator. Tuende kwenye break fupi mpenzi mtazamaji, alafu tutaanza na story moja kwa moja za maafa ya Kariakoo. Okay, welcome back mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa story ya kwanza kabisa nayokuletea leo bana ni kuhusiana na maafa ya Kariakoo. Kama tunavyojua tarehe 16 siku ya Jumamosi, jengo lilianguka pale mtaa wa Mchikichi na kulikuwa kuna, kama tunavyojua ni stories zimekuwa zikisambaa mtandaoni, watu waliofariki na mpaka saa hizi inavyosemekana kwa serikali ilivyotangaza watu waliofariki wanafikia watu 20 kwa mujibu wa serikali. Sasa kwenye incident zima kuna vifo ambavyo vimegusa watu wengi ikiwemo mama ambaye amepoteza watoto wawili, Neema na Bridget. Mara ya kwanza kulikuwa hakuna uhakika kabisa kwamba Bridget naye nini kimetokea, lakini saa hizi news zimetoka jana baada ya siku 8 kwamba mwili wake umepatikana na ndio hivyo, mambo mengine ya mazishi yanaendelea kama kawaida. Unajua hii incident zima ya Kariakoo imegusa watu wengi sana, na pia mimi mwenyewe kwa namna moja na nyingine ama nyingine nilikuwa involved na issue nzima ya Kariakoo, ndio maana pia tulishindwa kurekodi kipindi cha Bongo Buzz cause ilibidi niwepo msibani, mpenzi mtazamaji. Sasa hii incident zima imeleta majonzi, unajua inakufanya uquestion kama binadamu kwamba nothing is guaranteed. Huwezi ukajua kama kesho asubuhi utaamka au hata a few minutes to come you wanna be alive na kuvuta hewa na it is very heartbreaking. Sasa hii incident ya haya mazishi kwanza yalivyotokea, kwa sababu dada wa kwanza ambaye amefariki kwenye incident ni Danema, alafu wa pili ni Bridget. Neema mazishi ameshafanyika tayari, alifanyikia kule Tunduma, na mimi pia nilikupo one of the people ambao tulikupo tunaenda kwenye msiba huo, na in the process on the way ya kwenda huko kwenye mazishi ambayo yalifanyikia huko Tunduma, kuna maafa mengine tena yalitokea barabarani. Gari ambalo lilikupo kwenye msafara ya kwenda kumzika Danema, kuna gari lingine lilikuwa limepata ajali na kuna mtu mmoja tena akawa amefariki. Kwa hiyo it was just heartbreaking, yani heartbreak over heartbreak. Tayari tunaenda kumzika mtu alafu on the process tena mtu mwingine anafariki. Yani kwa hiyo afu nothing is guaranteed. Yule mtu naye pia alikuwa anajua kwamba natoka huko nakotoka kwenda kumzika mwenzangu bila kujua na yeye nini ambacho kilitokea hapo njiani. Danema amezaliwa mwaka 1989 na hakubahatika kuolewa wala kupata mtoto. That makes it even more heartbreaking kwa sababu kwa mwanamke yoyote ambaye ana ndoto za kuwa mama siku moja, obviously anataka kuacha legacy kwa sababu yeye alikuwa ni mpambanaji, kamia huku da tangu mwaka 2015. So alikuwa ni mfanyakazi, yani she was a hardworking person. Kwa hiyo na mipango yake labda ilikuwa inapanga kwamba okay, after some time saizi nataka niolewe, nipate mtoto, niwe na mama kama mambo kama hayo, lakini hakubahatika kuwa mama. You know, that's the sad part. Na pia mdogo wake Bridget amepatikana after 8 days, baada ya siku 8. Baba mtu ameongea kwamba mwili umepatikana, ila ndio hivyo wanafanya taratibu za kuusafirisha kwa sababu yeye tayari ameshatangulia. Lakini yani it's something very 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 emotional yani kwa kweli. Kwa hiyo Nothing is guaranteed, guys. Just live to the fullest. Fanya sameaneni na mambo kama hayo. Unajua kwa sababu vinyongo havipeleki kokote, cause hujui ambapo wewe unaweza ukaishi.
Kama ulivyosema, inaonekana kwamba wewe unawajua hawa watu wawili hawa, Bridget na Neema. Walikuwa ni nani kwako?
Okay. Cause mimi hapa nimekulia Tunduma, nimelelewa Tunduma. Unajua eh? Mimi namuita mama mkubwa.
Neema.
Unajua mama Elia. Mama Elia kwa sababu tayari mama mkubwa tayari alikuwa ameshapoteza mtoto wake wa kwanza Elia. Anajulikana kwa jina la Mama Elia. Mtoto wake Elia tayari alikuwa ameshafariki na sasa hizi ndio hivyo tunasikia Danema na Bridget. Kwa hiyo ni mama ambaye mimi amenikuza. Unajua she's not, yani sio kama ni mtu baki. Sawa mambo ya Kariakoo na mambo ya business kama hayo, lakini yule ni mtu ambaye hiyo ni mtu karibu kwangu. Yani ni ndugu yangu.
Yeah. Na katika kuongea ongea mimi na wewe umeniambia 2 days back alikuja akakuletea vitenge. What happened?
Kina Danema biashara yao kubwa pale Kariakoo walikuwa wanauza vitenge. Yani obviously ni vitu tofauti tofauti, lakini vitenge ilikuwa ni biashara yao kubwa main, I guess. Sasa ukiangalia obviously we are related. Kwa hiyo kwenye hizi kupost nguo mitandaoni nini, mamangu akawa amependa hicho kitenge, akamwambia kwamba na akamwambia mama mkubwa kwamba utamwambia Danema au mtu ampelekee mimi pale kitenge dukani cause mimi hivyo. Akaja kuniletea kitenge dukani siku hiyo, na kitenge kilikuwa ni mimi nilikuwa najua kwamba kitenge ni bei ya 75,000. Unajua lakini yeye akaniambia no, bei sio 75,000, mimi kitenge ni 70,000. Na mimi mizigo namtumiaga mamangu mkoani mara kwa mara. Kwa hiyo alikuwa analetea kitenge ili mimi nimtumie mamangu. I feel like yeye kukataa ile 75 na kusema bei sahihi, it just pretty much sums up yeye ni alikuwa ni mtu aina gani, kwa sababu mtu yote angeweza kukubaliana kwamba ndio ni 75,000 ila baki na ile 5,000 ya ziada, ila there was no need, kwa sababu yeye anajua bei ni 70,000 na alikuwa ni mtu honest kiasi hicho yani. Na nilimuona those 2 days before, alafu kibaya zaidi she was like usisahau kuja kutusalimia. Kwa hiyo in one way or another ilikuwa ni kama goodbye indirectly.
Okay, na wewe Kariakoo unafanyaga nini na wewe? Kwa sababu inaonekana kwamba na wewe ulikuwepo Kariakoo, akakuletea kitenge Kariakoo dukani.
Yeah. Okay, mimi na dada yangu tuna duka linaitwa Awesome Outfit. Tunauza nguo za wadada. Umeona? Kwa hiyo afu wote pia tulikuwa mtaa wa Mchikichi. Kwa hiyo yani ni watu ambao tuna wafanya biashara obviously tunasaidiana, labda yeye akiwa na kitu fulani mimi nikaa nimekipenda amepost mitandaoni, obviously tunaungishana mambo kama hayo. Kwa hiyo
Kwa namna nyingine wewe hii incident imetokea Kariakoo, wewe inakugusa sana kwa sababu pia na wewe ulikuwa maeneo karibu na yale majengo ambayo yalilipuka.
exactly ndio nilikuwa maeneo yani ni karibu sana na eneo ambalo ina maana in one way or another labda mtu yoyote, kwa sababu kuna watu ambao walipita pale njiani na walikutwa na maafa hayo. So in one way or another mtu yoyote hicho kitu kinaweza kumkuta, na labda mimi ningepita njia hiyo siku hiyo, you never know, because hivi vitu sio guaranteed kabisa.
Okay, na unahisi hii incident imetokea ina fundisho gani kwa let's say our owners wa haya majengo, lakini pia kwa wafanyabiashara, kwa binadamu sisi kama kawaida, unahisi ina fundisho gani?
Tamaa weka pembeni. Obviously watu tunataka kufanya biashara, tunataka kupata mafanikio na mambo kama hayo, lakini kwenye situation kama hizi obviously mimi siwezi nikakiongelea tukio lilivyokuwa limetokea kwa sababu ni tetesi tu ambazo tunazisikia hapa na pale, lakini kwa inavyosemekana mwenye duka alikuwa, mwenye jengo alikuwa anataka kupanua underground, na mara nyingi majengo kama hayo yakiwa Kariakoo kikawaida, kama mtu akiwa anataka labda kubomoa jengo, lazima utoe watu. Unatoa watu, then after that jengo linajengwa, baada hapo watu wanarudishwa. Sasa wewe kutaka kujenga jengo wakati watu wapo ndani, I feel like that is very reckless. Obviously labda alikuwa anataka kubaki na hela za wale wateja, na pia jengo likishamalizika aendelee kupata hela zingine, lakini kwenye mambo kama haya lazima uweke safety ya watu kwanza, cause it's very heartbreaking. Hichi ni kitu ambacho kingeweza kuepukika, unajua eh? Ila tamaa, it's just hiyo ni tamaa tu. Yeah.
Lakini pia kuna binadamu bwana, tunatembea na vifo. Yaani mtu ametoka kwake asubuhi anaenda kufanya biashara, instead of kurudi nyumbani anarudi nyumbani maiti.
Yeah.
Yaani you have to be
You have to be very humble because nothing is guaranteed. Yani sisi wote ni binadamu. Mimi hapa naongea na wewe lakini you never know. It's unpredictable. Hamna mtu anayejua saa, wakati, muda atakaoenda. Yeah, it's very sensitive. Na guys, grudges zipo ila put your priorities straight. Unajua kuna vitu wewe ukiona mtu anakuzingua, don't hesitate kumcut off mtu, kumweka pembeni for your own sake. And kama unless you can forgive that person na mka move on. Mambo ya vinyongo vinyongo na mambo kama haya sio kitu kizuri, kwa sababu kama Danema msafara ulikuwa una magari karibia 9. So that means yeye alikuwa anaishi na watu vizuri, cause watu hawawezi wakaja kukuaga na mambo kama hayo bila wewe kuishi na watu vizuri. So yeah.
Kuhusiana na juzi tena tumepata habari tena ya msiba wa Freddy mwigizaji, lakini pia naona tasnia ya Bongo Movie kidogo ina majonzi sana kwa sababu kama miezi miwili iliyopita au mwezi mmoja uliopita mwigizaji wa comedy Pembe naye alifariki, lakini pia tukapata tena msiba juzi juzi hapa mwezi huu wa 10 huku, wa 10 sio wa 11 nafikiri mwanzoni kama sikosei, naye Grace Mapunda almaarufu kama Tesa alikuwa anaigiza kwenye tamthilia ya Huba.
Yeah. Pembe. Yeah. Mwanzoni.
Mimi nimemjulia kwenye hii tamthilia ya Huba.
Naomba.
Naye pia naye amefariki, lakini tena tukasikia tena kuna mtu kama Freddy naye tena amefariki.
Freddy.
Hebu tuliongelee hilo kidogo.
Kwa nani nilizozisikia ni kwamba yani kwanza it was very ghafla. Ilikuwa ni kitu cha ghafla. Alafu alianza kubana mapafu, akapelekwa hospitalini. Then aliongea kabisa na mzee wake na babake alisema kwamba labda baada ya kuongea naye then Freddy ndo akatuacha.
Akafariki.
Exactly. Kwa hiyo inaonekana ni yeye kwa alivyosema ni kama vile mwanae alikuwa anamsubiria.
Kwa hiyo sio kwamba mtu ameugua muda mrefu.
Hapana, hamna. Ile hicho ilionekana kilikuwa ni kitu recent. Kwa sababu yani walikuwa wanafanya tu kumhamisha hospitalini. Kwa sababu kama mtu kama angekuwa labda anaumwa tangu muda mrefu, ina maana angekuwa hospitalini. Angekuwa hospitalini anafanywa matibabu. Ile hicho kitu kilikuwa ni kitu cha ghafla. Kilikuwa ni kitu cha ghafla sana. Na wasanii wengi sana wameumia kwa sababu msanii kama Irene Uwoya alikuwa ameshatoka kufanya naye kazi.
Ya, nimeona alikuwa analia sana Irene.
Yeah, exactly.
Hata Johari naye pia, lakini pia kuna huyu Singe Mtambalike naye nilimuona paka alikuwa ameenda pale mbele kuongea.
Johari. Singo Mtambalike.
Paka alishindwa kuongea yani. Alikuwa analia sana. Kwa hiyo inaonekana Fred alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi na wenzake vizuri sana. Alikuwa yuko vizuri na wenzake, ndio maana wasanii wengi sana wamepata huzuni kwenye hii na imekuwa kama ghafla sana.
Vizuri.
Kwa sababu kama hivyo unasema hakuugua.
Hakuugua. Ni unajua kazi ya Mungu haina makosa.
Ya, tunatakiwa tumshukuru kwa kila jambo.
Tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu kama limekukuta ina maana anaamini kwamba wewe unaweza ukalibeba. Kwa hiyo
Ila kwa ujumla tu, kwa ukweli kwa mwaka huu Tanzania tumepata pigo sana, especially hilo la Kariakoo, lakini pia kuna watu maarufu mashuhuri wengi sana kwa mwaka huu wamekufa.
sana wengi yeah,
Kwa kweli hiyo ni kazi ya Mungu, haina makosa.
haina makosa.
Yes, tumwachie tu Mungu na tuendelee kumshukuru.
Yeah, roho za marehemu zilale mahali pema peponi.
Mahala pema peponi. Amen.
Amen. Okay, mpenzi mtazamaji, tunaenda kwenye break fupi then tunarudi na gossip. Sasa tumeshatoka kwenye huzuni, then changamshe kidogo. Unajua life kote kote kuili. Lazima u experience maumivu, lazima u experience safari. Kwa hiyo tuende kwenye break fupi then tutarudi na story za gossip. Okay, karibu tena mwanafamilia wa Bongo Buzz. Sasa hizi gossip nazokuletea, story ya kwanza kabisa bwana ni ya kaka Juma Lokole. Kama tunavyomjua Juma Lokole na gossip, sasa hizi na yeye kaingia kaangoni. Cause obviously sasa sio kama ni kitu kibaya kwa sababu mtoto ni baraka. Hivi recently juzi kati hapa ameongelea kwamba kapata mtoto mpya. Na mimi nilikuwa sijui kwamba Juma Lokole ana watoto watatu bana. Ana watoto watatu na huyu ni mtoto wake wa tatu. Obviously mama mtu hawezi akamtaja. Mambo yataendelea kubaki behind the scenes. Yeye anapenda kuongelea masuala ya watu ila vya kwake anaficha. Kwa hiyo kapata mtoto mpya. Kama kawaida Bongo lazima wawe na mambo ya kuongea. Mambo ya kuongea, oh, mara wewe unapenda kuongelea issue za watu lakini wewe baby mama wako hatumjui na mambo kama hayo. Juma akasema yeye ataendelea kuficha kama hivyo hivyo. Ikifika muda wa kumjua mtoto, kwa sababu Esma Platnumz naye alipost, akapost sura ya mtoto. Juma akasema kwamba kwa Esma naye ana kiherehere sana, mimi sikumwambia amposti mtoto mpaka ifike muda fulani, ila yeye kamposti mtoto na mambo kama hayo, ila baby mama wa Juma Lokole sisi hatuwezi tukaja kumjua. Wewe unaonaje mpenzi mtazamaji?
Na sisi tufekenyue tujue baby mama wake yuko wapi. We wanna know because unajua ukiwa na gossip na unaongelea mambo ya watu na yeye bana ya kwako na wewe aachie, tunataka na sisi kujua details za maisha yako. Okay, story nyingine tena pia ambayo ni trending ni kuhusiana na Zuchu na Diamond Platnumz. Hivi recently video walikuwa wamerekodi wanaimba nyimbo ya Enda ya Whitney Houston, Will Always Love You. Sasa unajua bana hawa it's getting old. Eh? Njoo na kitu kipya. Sasa kila siku mnaachana, alafu tena tunakuta social media mnapostiana which is which. Alafu wale ni wasanii wakubwa, like kiki kama hizo ni za kitoto kwao. Kama with something superb mpaka tukikisikia kitu tetemeshe. Cause music video ya Antena mimi sijaona kama imetetemesha kwa kweli. Sawa, ilikuwa inaongelewa sana kwenye social media na mambo kama hayo. The hype was too high, ila after seeing the video mimi haijanikosha. Wewe mpenzi mtazamaji unaonaje? The video imekukosha au unaona labda Diamond Platnumz na Zuchu wamerudiana au hizi ni kiki tu kama kawaida yao, au labda mahusiano hayakuisha in the first place? Unaonaje? Acha comment yako hapo chini mpenzi mtazamaji. Story nyingine ninayokuletea leo mpenzi mtazamaji inahusiana na EP ya Chino Wanaman, au sio? Kama tunavyojua ugomvi kati ya Marioo na Chino Wanaman mpaka ikatokea nanili Marioo ameanza kutoa shutuma kwamba labda nanilia Chino amemwekea sumu ni nini. Chino kaamua kuitumia kama marketing strategy. Sasa hivi ndio tunavyoviongelea kwamba unatumia kitu ambacho watu wametumia kukusema na mambo kama hayo na allegations kuweka vitu sawa. Sasa Chino ametangaza kwamba kuna EP yake mpya inaitwa Sumu. EP inaitwa Sumu, na I feel like hiyo ni dongo upande wa Marioo kwamba bana wewe umenisema kwamba mimi nimekuwekea sumu, I might as well make money off it. Lazima nitengeneze hela kwenye hii incident. Sasa ni ugomvi kweli? Kwa sababu in a way okay fine, labda ni ugomvi, labda Chino ameamua kuretaliate kwamba okay, wewe unanisema sana na unanisikilizia vitu ambavyo sijavifanya, ndio maana mimi basi nimeamua kuitumia hii narrative na kuenda nayo, au waliamua kuleta narrative ya sumu kuuza mziki. Vyote viwili vinawezekana. Wewe mpenzi mtazamaji unaonaje? Kama kawaida, leave your comment down below. Na story nyingine mpenzi mtazamaji nayo kuletea inahusiana na EP ya Maua Sama. Maua Sama amerelease EP yake mpya ambayo ina consist nyimbo 5, na humo ndani nyimbo yake ya Kariakoo Tale ambayo alikuwa ameshaiachia, nyimbo yake ya Poa ambayo amemfeat Nandy, Kiss Me na Itakuwaje ambayo amemfeature Alikiba. Before haja release EP, kama kawaida yao wali post social media videos na picha social media Alikiba na Maua Sama wakiwa intimate, and it feels like there was something more kuliko hata ambavyo sisi tungetegemea. Lakini Maua Sama yeye ame shut down rumors, amesema jamani, hii sio relationship, hii ilikuwa ni kazi, na inaonekana labda alikuwa anatumia zile pictures kufanya promo ya nyimbo yake Itakuwaje feat Alikiba. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji unaonaje? Je, wasanii waache masuala ya kiki za hivyo kwamba wanatumia labda kama hivyo picha for the sake watu wa speculate kama ni relationship au mambo kama hayo, ila behind the scenes ni nyimbo ambayo inatokea. I feel like marketing strategy zao ni similar. Try to do something new, unajua eh? Inawezekana pia labda kwa Zuchu naye pia ilikuwa ni kiki, anajaribu she's about kutoa EP mpya pia. So marketing strategy zenu jamani guys zibadilisheni, you know? You can still promote music bila kufanya watu wahisi kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea behind the scenes. Okay, mpenzi mtazamaji, tuende kwenye break fupi and then tutarudi na international news, news za uko kimataifa, news za uko wenzetu. Okay, welcome back mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa hizi nakuletea international news. Na news ya kwanza kabisa inahusiana na album ya Kendrick Lamar ambaye ni rapper kutoka huko Marekani. Katoa album yake inaitwa GNX. Kwa sababu hii ni surprise album, hakuitangaza wala nini. Yeye kaitoa tu, na kwenye hiyo album ametoa jabs nyingi sana. Album nzima ina track 12 na ikiwemo kuna nyimbo kama, subiri niwatajie, nyimbo kama Squabble Up, Luther, TV Off na mambo kama hayo. Na humo ndani wasema watu tofauti tofauti ikiwemo Drake obviously na Snoop Dogg naye ameunganishwa. Na pia kwa watu ambao wanafuatilia mambo ya social media, kuna hii podcast ambayo inaitwa Shits and Gigs. Kuna kipindi walipata backlash nyingi sana kuhusiana na kucheka kitu mtu ambacho alikiongelea kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia wa wanawake weusi, na hao wenyewe ni watu weusi, wanajulikana kama watu weusi.
Walikuwa wanacheka kwenye incident. Kendrick Lamar pia ameongezea kwenye nyimbo kwenye albamu yake, na imeonyesha kwamba Kendrick Lamar anafuatilia kuhusiana na mambo ambayo yanatokea kwenye social media na mambo kama hayo, na obviously yeye atakemea tabia mbovu ambazo hazieleweki. Hivi imagine wewe career yako ya podcast ndo kama hivyo ilikuwa inaenda vizuri, kosa moja la kijinga kama hilo ambalo wewe umeshadadia na umeshangilia kuhusiana na unyanyasaji wa wanawake, hasa wanawake weusi, kwa sababu kwa huyo comedian ambaye alikuwa anaongelea hiyo incident ni kwamba alikuwa anacheka kuhusiana na demise ya wanawake weusi. Kwa hiyo Kendrick Lamar katoa jabs kwenye hiyo nanili, na wewe unajua it's a failure kuona kwamba mtu kama Kendrick Lamar anakuongelea vibaya kwenye album, na wewe forever you're gonna be known kwamba ni mtu ambaye ulizinguaga kiasi fulani. It's very heartbreaking. Na pia vile vile imeonyesha kwamba kwa sababu hivi recently, I mean mwakani obviously, Kendrick Lamar ataperform kwenye Super Bowl na hizi nyimbo tayari zishaanza kufanya vizuri na amerelease muda si mrefu. Kwa hiyo inaonekana kama Super Bowl ya mwaka unaokuja utakuwa moto au vipi? Na pia story nyingine ambayo nakuletea mpenzi mtazamaji inahusiana na Kim Kardashian. Mwanadada Kim Kardashian kanunua robot ya Tesla. Kwa wale ambao hawajui, Kim Kardashian ni TV personality, kwa sababu saizi ndo ameanza kujikita kwenye acting, sijui anataka kufanya law, lakini watu wanamjua kwa mambo tu ya reality, yani reality TV. Watu wengi wanaongea, wanasema kwamba hana kipaji, yani she doesn't have a talent, ila ni mtu ambaye anajulikana tu kwa sababu ya kujulikana. Sasa kama tunavyojua Kim Kardashian ni bilionea, na hivi recently amenunua robot kutoka Tesla, na hizo robot zina range kutoka kwenye dola za Kimarekani 20,000 mpaka 20,000 mpaka 30,000. Na Kim Kardashian ameweza kununua robot yake, na unajua watu wenye hela bana wanatafutaga tu vitu vya kununua. Sasa robot la nini jamani? Kwamba Kim Kardashian hana watu wa kuwafanyia kazi, na that was the point. Tesla ime release your robot kwa sababu kwamba itakuwa inasaidia kazi, ita replace kazi za binadamu wa kawaida, na imeleta backlash kama kawaida, kwa sababu I feel like Kim Kardashian kila kitu anachokifanya yeye ni kwa sababu ya kiki. Hiyo the robot amepiga nayo picha ambazo zinaonekana ni sensual kidogo, sio picha za kupiga na robot, sijui kushikana mikono na mambo kama hayo. It feels like alikuwa anajaribu kuwa sexual in a way, na watu hawajakosa vya kuongea. Wamesema kwamba yani wewe lazima wewe unatafuta something sexual kufanya. Unajua ungeweza tu kuonesha labda robot anafanya kazi kama kawaida, ila it had to be wewe kufanya kitu sexual. Na kama tunavyojua kuna video yake ilisambaga kwenye beginning ya career yake, na ndio watu wanasema kwamba hicho ndio kilichompelekea yeye kupata fame aliyokuwa ameipata baada ya kurelease video ya utupu. So it just makes sense kwa sababu kama yeye ni mtu ambaye anafanya kitu kama hicho na kurelease hiyo video yeye mwenyewe allegedly, sina hivi, mambo hayana uhakika, kila mtu ana mambo, ana opinion yake, lakini wewe tayari una kesi ya sexual video na bado tena you're doing sexual stuff na robot. Unajua, I feel like it's a Kim Kardashian thing to do, ila it's not moral. Yani watu wamekuwa wakiongea kwamba labda fine, ifike wakati bana ujue kutofautisha kitu ambacho ni sexual na kitu ambacho hakionekani kama ni something sexual. Na pia mpenzi mtazamaji, story nyingine ninayokuletea inahusiana na movie mpya inaitwa Piano Lesson ambayo inamuhusu Denzel Washington. Kama tunavyojua, he's one of the great actors wa dunia nzima. Denzel Washington hivi recently mtoto wake amepata debut, ambaye mtoto wake anaitwa John David Washington, na amepata debut ya kudirect hiyo movie ya Piano Lesson, ikiwemo naye pia mke wake. Na hiyo film nzima inaonekana ni family affair, yani ni kazi ambayo imefanyika na watu wa familia ya Denzel Washington, imefanyika na mtoto wake John David, yeye naye pia ameigiza, mke wake naye Pauletta alikopo behind the scenes, na watoto wake wengine pia walikuwa involved kwenye hiyo issue nzima. Kwa hiyo hii hapa inaonekana kama ni family affair fulani hivi. Sasa kama kawaida, unajua mambo ya familia lazima yawe yana ugomvi. Sasa in the beginning ya career ya John David, kama tunavyojua Denzel Washington ni mtu mkubwa na ni actor mkubwa, lakini John David yeye hakutaka kufanikiwa kwa kupitia jina la baba yake. Na mara ya kwanza alipokuwa anaanza career yake alikuwa anaficha ile jina la David Washington, Denzel Washington la mwishoni, ili kuonekana kwamba yeye hayuko associated na Denzel Washington, au sio? Sasa ikaleta mambo mengi kwamba watu wakawa wanaongea kwamba okay fine, Umefanya nanilia movie wote na mzee wako, na movie inavyosemekana kwamba watu walioiangalia kwenye trailer na mambo kama hayo, the movie is so ya kitoto, na inawezekana baba wote, baba na mtoto, wakawa nominated kwa sababu yeye amedirect na baba mtu kaigiza kwenye hiyo nanili. Kwa hiyo watu wameona kama kutoka kuna gumzo, na ukiangalia mtoto wa Denzel Washington yeye hakutaka kuwa associated na issue nzima ya utajiri au fame ya baba yake, ndio maana akawa ametoa jina na akawa anafanya mambo ya filamu kivyake vyake. Na hata kama ukiangalia kwenye interviews nyingi ambazo alikuwa anafanya, walikuwa wakileta labda wakitaka kumwongelea Denzel Washington, yeye lazima mtoto wa Denzel Washington John David amlete naye mamake, kwa sababu obviously mamake naye alikuwa among, na pia mke wake Denzel Washington kwenye historia yake ni mtu ambaye alikuwa anafanya mambo ya filamu na mambo kama hayo. Sasa kama kawaida watu pia wameongea kwamba okay, ina maana huyu mke wa, I mean, Pauletta Washington aliamua kuweka career yake nyuma kufanya mume wake yeye apate success aliyokuwa nayo saizi, lakini ndio hivyo imetokea, ameweza kufanya kazi na mwanae na mume wake at the same time, ila inaonyesha jinsi gani ambavyo yeye yuko selfless, na watu wamekuwa wakiongea kama ni asilimia kubwa ya wanawake wengi wanaamua kuacha career zao for the sake ya masuala ya familia, kuweka familia iwe sawa au kuweka mume wake apate kile anachokitaka. At the end of the day wenyewe hawaishi kuishi ndoto zao. Wewe mpenzi mtazamaji unaonaje? Je, you think this is true? Labda hapo kuna ushindani kati ya baba na mwana, au unaona kama ilikuwa ni kosa ya Pauletta Washington kuacha career yake ya kuigiza kumsaidia mume wake na watoto wake ku accomplish? Kwa mimi hapa naona kama unajua mtu yoyote anakuwa na priorities kwenye maisha, unajua. Yeye Pauletta Washington labda aliona kwa muda huo baada ya kuwa mama kwamba mimi nataka ni focus kuwa mama, then baada ya hapo nitakuja kufanya career yangu, na in the process labda kwa sababu wale ni wanandoa, obviously mambo kama hayo wanaongelea. I feel like ni decision, obviously angeweza kuaccomplish vitu vingi vikubwa, labda leo hii kuto kumtaja Denzel Washington tungeweza kuwa tunamtaja mke wake naye kuwa one of the greats, ila hiyo ni sacrifice ambayo yeye kama yeye aliona kwamba ni justified, na ndio maana saa hizi kapata opportunity ya kufanya hiyo director debut behind the scenes na ameweza kuonyesha nanilia kipaji chake, au sio? Wewe mpenzi mtazamaji unaonaje? Acha comment yako hapo chini. Kama kawaida ulikuwa na mimi host wako Emiliana. Unaweza ukanipata Instagram @ts_emilove. Vile vile Bongo Buzz unatupata kwenye Instagram, TikTok, Facebook @EXL Media TZ na YouTube @EXL_media. Kama kawaida, till next time.